Iryo ni ryaragije abasokuruza bayaga Burundi zokaga umutoni umutwara. Ramba Buyenzi. Iryo ni ryaragitwazwa n'abasokuruza nyama zayaga Burundi zikayaga mu kirimba kwa Evariste Ndayishimiye. Samba mu Burundi. Iryo ni ryaragitwazwa n'abasokuruza za nyama zayaga Burundi zikayaga amahoro mu Burundi zokaga umutoni umutwara. Sangwa amahoro. Bushaza.
Miji ingine wanakuambia wewe Mswahili, wewe ni Mnyabuyenzi. Kwa nini watuite Wanyabuyenzi? Yani kama kashfa. Lakini tukitengeneza mji wetu ukitakata, mji wetu ukiwa mzuri, kila mtu atatuheshimu, kila mtu atasema ah, Wanyabuyenzi hawa wanafaa kabisa. Kama Wasomalia kule Nairobi, Eastleigh ilikuwa chafu, lakini walitengeneza mji wao wa Eastleigh. Leo Wasomalia ndio wanaheshima, ndio watajiri, wanaoshinda hata Wahindi kule Nairobi. Sasa sisi watu wa Buyenzi, kwa nini tuzidi kuwa tunaibika kila siku? Watutukane, watuaibishe. Sasa mimi kwangu naona la muhimu ni sisi tutafute pesa. Tuko na watajiri wengi hapa, tuna matajiri tukiwateja hapo wanafika hata 30 wenye tunajua hapa Buyenzi. Umoja yuko hapa anaitwa ni kijana pia na yeye ni tajiri anaitwa Mlenga. Tuna matajiri wanaitwa kina Jafari Mwarabu, tuna Mtoka Sefu, tuna matajiri ambao wanajiita wakina Haji Peti, tuna matajiri wakina majina mengi, yani nikiyataja mzee Kalambula hapa, babu yangu, mjomba wangu, hao wote wajomba zangu mimi nawajua, wote wana pesa. Tuna ndugu yangu pia mjomba wangu ambaye anaitwa kwa jina maarufu tunaitwa Ruganira Sefu. Huyu ni mtu mzuri sana, nimeishi naye miaka, mimi namjua, amenipa lift na wakati mimi nafanya biashara kadogo, nilikuwa miaka 13, na alikuwa ananitoa Dar es Salaam bure mgari yake mpaka hapa, ananilipia na ushuru kwenye pale kwenye boda pale Kobero. Mimi namsema kwamba hakuna mtu ana roho kama yako, una roho ya dhahabu. Alafu tuna bosi mwingine wa Buyenzi yeye anaitwa ni Golden Heart, yani umutima w'inzahabu mu Kirundi. Anayasema kwamba yeye roho yake ni ya dhahabu. Anaitwa Ndeka Tubane Abraham. Huyu ndugu yetu Ndeka Tubane Abraham amekulia hapa barabara ya 14. Mimi nakumbuka nimeona video niko Belgium, anatoa milioni 150 kutengeneza soko tu ya Kamenge, na Kamenge sio kwao. Sasa hapa Buyenzi atatoa ngapi? Leo kama iko hapa tunamuomba asimame na atuambie atatupa ngapi. Kama atatoa milioni 300 au 200, tuko naye, tutatengeneza Buyenzi, mifereji yote tutaizibua, tutatengeneza barabara zote mpaka barabara hii inayoteremka kuanzia barabara ya tatu au ya kwanza kule namba 30. Tunataka ile barabara iwe lami tupu mpaka barabara 26 kama ipo. Kwa ukweli tunashukuru sana kuona mmekuja na wandugu zangu mpo hapa. Nimeongea kuhusu matajiri wa nje. Kwanza acha niwageukie mweye. Mweye mna euro, mna paundi, mna dola. Sasa mweye mmevaa vizuri, wamoja mnavaa bazee mpaka za 600, za 500 na zingine zimeishia makabati. Kabati zimejaa. Mimi na ex wife wangu namjua alikuwa na kabati 6 mpaka anachukua baadhi anazituma Afrika, zingine anakosa pa kuzifanya. Sasa leo nawaomba mtoke hapa mmetoa hata euro 300 300, na baadaye mjiandikishe katika USAMBU. Mwe mnatoa pesa kila mwezi. Kila mwezi tunataka msaada wenu, tunataka mtoe pesa. Hatuwezi kuaibika sisi watu wa Buyenzi, na mwe mpo. Tuko watu kama 1500 tunaishi, tuko wengi sana. Tunazidi hata 10,000. Ukienda Belgium Waswahili ndio wajanja, ukienda Ujerumani Waswahili ndio wajanja. Watanzania wanatutegemea sisi. Wakitaka karangamundu kule wanatuona sisi. Wanajigeuza Warundi kwa kutoka na karangamundu zetu. Sisi ndio tunawatafutia. Kwa ukweli mtatusamea, lakini ukweli mimi nasema Sasa Watanzania wanakuambia hakuna wajanja kama Warundi. Sasa Warundi ujanja wetu wote ni wa Buyenzi. Na Buyenzi kama wajanja, kwa nini hatutengeneza mji wetu? Tukija mji wetu unanuka, mifereji imeziba, barabara zina mashimo kuanzia mwanzo mwisho, alafu mnasema eti sisi wajanja. Ujanja nani sisi? Hatuko watoto wa mjini, watoto wa mjini mtu anasema naona kwa ajili wenyewe ndio barabara zao zimetakata vizuri. Sasa mimi kwangu naona tutengeneze kwanza kwetu, kwetu patakate, kwetu pawe pazuri. Buyenzi ni mfano wa Kariakoo. Ukitazama Buyenzi miaka miwili tu ya mbele patakuwa Kariakoo. Mwenye hajanunua nyumba Buyenzi na leo nawashtua nawaambia kesho kutwa mtasikitika. Hata mimi mwenyewe hivi nataka nitafute apartment Buyenzi. Buyenzi ndio mji mzuri, Buyenzi una kila kitu. Buyenzi kuna mila nzuri, Buyenzi tuko na orkestre, Buyenzi tuko na hospitali moja, Buyenzi tuko na posta, Buyenzi tuko na kambi mbili zinatuchunga, Buyenzi tuko na, yani tuna kila kitu. Hakuna mji kama Buyenzi hapa Bujumbura. Wajanja, lakini mji wetu mchafu. Tunawaita matajiri wote wenye wamesimama hapa waweze kukubali kama inawezekana, kuanzia leo watoke hapa wametoa promise, mji wetu tutautengeneza na tutatengeneza kuanzia mifereji, twende mabarabara, tukitoka barabara tuweke mataa, tukimaliza mataa twende tutengeneze madispenseri ya ndugu zetu. Buyenzi kuna umaskini mwingi, tutengeneze nafasi ya kutibu wa ndugu zetu wazee, kama kunaweza kufanya center ya wazee ya kuweza kuwatibu. Alafu tukimaliza hapo tunaweza kutengeneza mji, tukaenda tukaleta hata ambulansi 4 kutoka nje, watu wa nje walete maambulansi za kuweza kubeba watu hospitali na yangine. Natoa ujumbe huu kwa President de la Republique Ndayishimiye, namwambia kwamba sisi watu wa Buyenzi tuko juu na tunaweza kila kitu. Tunaomba msaada wenu, tutengeneze kwanza barabara yetu.
Mabibi na mabwana, ndugu waheshimiwa waherifiwa, kwa niaba ya wana Buyenzi kutoka mji wa Stockholm, Sweden, ni mimi mwakilishi wao rasmi. Kwanza wamefurahi sana kutokana na fikra yenu. Ni fikra nzuri sana kwa kweli, inafurahisha. Mimi imenishtua sana na imenifurahisha sana, na ni miongoni mwa Afrika kila siku nilikuwa nazo kichwani mwangu. Ni mengi tunayo, kwa sababu nimepewa dakika moja, lakini niwe razi tu kidogo niwaambie kitu kimoja. Sisi watu wa Buyenzi si maskini hata kidogo. Sisi ni matajiri, tena matajiri wa kwanza kwenye roho hadi uwezo tunao. Alafu kuna misali ya kusema kuwa watu wa Buyenzi hawakusoma. Kwa nini tunajidanganya? Sisi watu wa Buyenzi tumesoma. Elimu ni nini? Kuna elimu kwanza ambayo ni kubwa ya ulimwengu, elimu ya dini. Ni nani anazidi hapa Bujumbura watu wa elimu ya dini hapa Buyenzi? Hamna, hamna hata kidogo. Kwa sababu kwenye dini tuna madokta, tuna watu ambao wana elimu tofauti, wana sheria wapo. Baadaye tuna elimu dunia ambayo tunaiita elimu ya kizungu. Tunao madokta, tunao maprofesa, na elimu za kawaida zipo. Kitu tumekosewa hapa Buyenzi ni kitu kimoja tu, hatuna mapenzi. Mapenzi hamna. Fitna ni nyingi sana, hatupendani. Lakini tungekuwa tunapendana, Buyenzi hatungeiona katika hii hali ambayo tunaiona leo, kwa sababu kwa hesabu za haraka kila nyumba ya Buyenzi chini chini na watu wawili wako nje na wana uwezo. Tukiwa na mapenzi na tukiwa kitu kimoja, yote yanawezekana. Na nina imani kupitia chombo hiki kimeanzishwa, tutayafanya kwa roho baridi na tutakuwa mfano Bujumbura. Kwa hiyo tutulize roho, fikra yote tutaitumia pamoja na mambo yataonekana siku za usoni. Nawaza majibu mtayapata mengi, waheshimiwa wameshayazungumza, siwezi kurudia yale ambayo.
Napenda kutambua waheshimiwa wote ambao wapo hapa, kila mmoja kwa nafasi yake. Ningependa kuomba nafasi kidogo muweze kunisikiliza. Aisha Amuri nadhani wengi mlikuwa mkimfahamu.
Lakini pia kuna mradi ambao niliupa jina Aisha Giving for Charity. Aisha Giving for Charity nilizindua mwaka 2013. Kipindi hicho nilikuwa bado binti mdogo. Ni mradi ambao unahusika kusaidia walemavu, wazee, kina mama, wajane, lakini pia kutoa fursa ajira kwa vijana. Mara nyingi tunafahamika kwamba vijana hakuna tunachoweza, lakini mimi naweza kusema kwamba vijana tunaweza. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, baba zangu ambao mko hapa, kaka zangu, wadogo zangu, mama zangu wa Ulaya au mama zangu wa Europe, fursa hii napenda nishirikiane na nyie ili tuweze kuendeleza mradi huu kusaidia mama zetu wajane, walemavu, wazee pia. Fursa hii pia naitoa kwa yoyote yule ambaye atakuwa tayari kuja kuungana na mimi, kwa sababu bado wanahitaji msaada wetu, bado wanahitaji tuwasaidie, lakini peke yangu siwezi kuweza pasina nyinyi ndugu zangu kunisaidia. Vile vile sijasahau kaka zangu, baba zangu mnaoishi nchi za nje. Jamani, karibuni sana, milango iko wazi. Nawaombeni sana kwa heshima zenu, kaka zangu, baba zangu ambao mnaishi nchi za nje, milango iko wazi kwa yeyote ule ambaye atakayetaka kuungana na mimi. Karibuni sana ili tuweze kufanikisha hiki kitu, tuweze kuendelea mbele, na insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia tuweze tuwatengenezee hata nyumba, tuwapatishie ajira. Kuna wasichana wengi kwetu Buyenzi ambao sasa hivi hawana kazi, wamekaa nyumbani, wengi wameshamaliza shule, hawana wanachokifanya. Lakini kaka zangu ambao mko hapa, baba zangu, tukishirikiana hiki kitu tutakifanikisha insha Allah. Kwa yoyote ule ambaye atakuwa tayari, milango iko wazi, mimi niko hapa na pia nina business card kwa yoyote atakayehitaji tuwasiliane. Jamani, asanteni sana, lakini mmependeza, mmependeza sana. Msiondoki, bado sherehe zinaendelea hapa, tunatoka asubuhi. Nawashukuru sana.
Atoza ari guchitazocha ari mu wikingo mari utari ware chatoza.
Mpaka mcheke.
Merci beaucoup. Thank you.
Thank you so for you.
Follow me, follow me. I want you to love me.
Ingia, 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 ingia.
Follow me, baby.
Ingia.
Follow me.
Geuza huku bwana tu. Nigeuzie huku.
Oh baby, call me later.
Ameniogopa ningeenda kumchezesha.
Baby,
Wewe tunacheza tu. Ningemchezesha. Nenda sasa mimi nitakushikia begi. Inabidi mchezeshe.
I give you CBI, show you know the CBI. I give you like desire.
Sela.
Sauti ni ya kwake.
Mtazamaji wa KZTV Online, kama tulivyokuambia hapo mwanzo, leo ndo ile sherehe ilikuwa ikisubiriwa muda, ilikuwa ikisubiriwa siku nyingi. Nadhani umepata kushuhudia mambo yalivyoendeka. Tulikuwa live, tulikuwa Zoom live, pia tulikuwa Instagram live. Ni vingi ambavyo umepata kuviona sherehe hii ya leo ambayo ilikuwa ni Eid al-Adha ambayo USAMBU, Usafi na Maendeleo Buyenzi walikuwa wameandaa. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, sherehe imeendeka vizuri, lakini pia kama unasikia sasa hivi wanapata burudani za msondo ambayo ni asili ya hapa nyumbani Buyenzi. Tunaye mmoja miongoni mwa viongozi wa USAMBU, lakini pia miongoni mwa watu ambao walioweza kuandaa sherehe hii ya Idi. Anafahamika, mnamfahamu, anaitwa Okito Abdallah kama anavyofahamika, lakini tutamuuliza anajisikia vipi ndani ya nafsi yake hii siku ya leo, vitu vilivyofanyika hapa alikuwa anategemea kama vitafanyika. Karibu sana ndugu Okito.
Nashukuru sana kwa TV ya KZ kutafuta mchana kufanya interview. Mimi naitwa Okito Abdalla na nashukuru sana kwa siku ya leo. Nimefurahi sana kuona nia ambayo tulikuwa nayo ya kufanya kitu ambacho kizuri cha wanandugu zetu wa Buyenzi, wazaliwa wa Buyenzi wa ndani na wa nje, kukusanyika na ambao walitoka nje. Alhamdulillah kimeendeka vizuri na mpaka sasa kinaendeka vizuri. Nikiwaza mnasikia sauti, tunashukuru sana.
Labda gisi mlivyopanga na mpaka sasa sherehe zinavyoendelea, mlikuwa mnategemea kama kitu kama hichi kitatokea?
Kwa ukweli tulikuwa tulipanga kama tafanya Idi. Idea mwanzo ilikuwa ni kufanya Idi, kuweza kusaidizana na ndugu zetu ili tuchangie pamoja, tule pamoja, tuwashukuru kuona walifanya kazi kubwa hapa ya USAMBU ya nani, ya kuweza kutengeneza mifereji na kuanzisha na kuendelesha USAMBU kuwa ikawa vizuri. Lakini baadaye tukaleta idea kusema kwamba kwa nini tusiinvite na wandugu zetu wa nje na tukafanya nafasi kubwa ambayo itafurahisha watu wengi na tuifanye kama siku yetu ya sisi Buyenzi. Ndio nikaleta idea kusema kwamba tuifanye iwe Buyenzi Day 0808, yani mwezi wa 8 tariki 8.
Mara nyingi mtu kama anapofanya sherehe anakuwa na watu ambao ameandaa, lakini sherehe ambayo tulizoziona hapa naweza kusema kwamba ni wadogo ambao hawakufika, kila mtu alifika. Labda mlikuwa mmejipanga vipi?
Tulikuwa tumejipanga, tumesema kwamba tunawakaribisha ndugu zetu wote wa Buyenzi waje wenye wataweza kufika. Tukafanya invitation 700, lakini tunaona wamezidi, na alhamdulillah tumeweza kuwahudumu mudu wote, wamepata chakula na wameweza kupata vinywaji alhamdulillah, na wameikaa na wengine, kuna wengine mpaka sasa wanaingia.
Labda sasa hivi mtu akiwa na uwezo wa kuingia ndani ya nafsi yako unajisikiaje?
Kwa kweli nina furaha kubwa sana. Kwanza kitu kinanifurahisha mimi kwanza ni kuona palikuwa watu wa serikali hapa, palikuwa na watu wa watajiri wote wale waliitwa watajiri wa Buyenzi. Nikapata kuambia neno langu ambalo nilikuwa nalo mroho. Nilikuwa na idea kusema niwaambie kwa nini Buyenzi yetu inachafuka, kwa nini Buyenzi yetu sisi tunaonekana wajanja, watu wa Buyenzi inaonekana wanajua kuunda kila kitu, ndio wa mechanician wa kwanza, ndio ambao katika mambo ya chakula wanajua kupika wa mama. Tukienda katika mambo ya sekta zote, watu wa Buyenzi ndio kila kitu wanajua. Nikawaambia kwamba kwa nini Buyenzi yetu hatuwezi kuisafisha pamoja, na kwa nini mwe mna pesa afu sisi tunaonekana wa maskini tunaibika nje. Ndio nimefurahi hapo. Na neno lingine nimewafikishia ujumbe la kuhusu mambo ya ngine ambayo nimesema, lakini yamekuja mbio, yamekuja tu kwa motion. Nikaeleza serikali mambo ya kuhusu uraia. Nikamwambia sisi tumezaliwa hapa, sisi tumekuia hapa. Japokuwa wazazi wetu wanaweza kuwa labda wababu zetu walitoka nje na wengine wababu zao walizaliwa hapa, wababu zao walikujaga, lakini wana miaka mingi hapa. Kwa nini tunaitwa wa étranger na sisi tuko kwetu hapa? Étranger ni mtu aliyotoka nje katika Kifaransa. Sasa mtu alizaliwa hapa, babu yake alizaliwa hapa, baba yake alizaliwa hapa, amepigania vita hapa hii nchi, amepatisha uhuru hapa, umuite étranger. Hiyo imenifurahisha sana kuona nimewaambia nataka ujumbe ufike kwa president na ufike kwa minister wa mambo ya ndani ili waweze kutizama hili neno, kwa ajili ni neno kubwa sana. Ulaya sisi tumeenda miaka 5 tu wametupa uraia na tumekwenda kama wakimbizi, hatuna vitambulisho, hatuna nini. Tumeomba ukimbizi hata karangamundu hatuna, lakini baada ya miaka 5 wamekupa uraia, wanasema bana wewe umekaa miaka 5 hapa uko mraia.
Na sisi tunaomba hizi nchi zetu zitusaidie. Hao ndugu zetu wote hapa wakienda katika migration wananyanyasika. Wakifika pale wanawaambia wewe nuvugi Kirundi nuru Murundi. Kivipi sio Mrundi? Na ni mtu alizaliwa hapa. Yaani Kirundi ndio uraia au uraia ndio inabidi ujue Kirundi. Kwa ajili hata watoto wao wameishi ma Canada, wameishi ma America, hawaongei Kirundi. Wenye wamezaliwa China, wamezaliwa India na wenyewe ndio wamejaa na watoto Canada huko. Wale wote wanaongea ni lugha nyingine. Lakini wakija hapa wenyewe ni Warundi. Watu wa Rohero, Wakinindo, Wakiriri, wa kule Ukafe. Lakini sisi ambao tumezaliwa Buyenzi, tukienda migration tukiongea Kiswahili tu na ni lugha ya taifa, Kiswahili ni lugha ya tatu hapa, wanatuambia hatuko Warundi. Hicho kinatuuma roho sana, na tunataka wa reconnect, wajue kama Kiswahili sisi ni Waswahili na sisi lugha yetu ya Kiswahili ni lugha ambayo ya taifa, na wameikaa Tanzania. Kama leo inshallah wako hapa wameishi Tanzania, wengine wameishi Tanzania imewasaidia, wameishi Buyenzi, tumeishi nao, wamesoma Buyenzi. Maana yake sisi wote ni Warundi. Haina maana kusema kwamba umeongea Kiswahili sio Mrundi.
Naam, mtazamaji, huyu ni Okito Abdallah ambaye ni mhusika na pia ni kiongozi wa USAMBU, ambapo siku ya leo walikuwa wakisherekea siku yao ya Eid al-Adha, lakini pia ni siku ambayo wameipa Buyenzi. Kwa nini Buyenzi Day? Mmesema mtakuwa mnaisherekea kila mwaka, kuna nini hasa kikubwa?
Kwa ukweli tulikuwa hatuna siku Buyenzi. Na Buyenzi ya mambo tulikuwa hatuna miaka mingi. Wazee wetu zamani walikuwa na siku zao, wanafurahi, wanafanya msondongoma, wanapiga tarabu. Sasa na sisi tumeona tuanzishe. Kwa ukweli hii idea nimeitoa mkichwa tu, nikasema kwa nini tusifanye Buyenzi Day iwe tariki 8 mwezi wa 8? Kwa ajili tariki 8 mwezi wa 8 ndio wakati wa ndugu zetu wenye wanaishi nje, nchi za Ulaya, nchi za Amerika, Canada, Australia, wanakuwa wako hapa, na tunataka tu tunachangia nao, tunakutana nao, tunachangia pamoja, wanasaidia mji wao, wenye kuchangia, wenye kusaidia wa ndugu zao, na wanaona wa ndugu zao wanao miaka mingi. Na mwaka kesho tunataka tufanye mambo mazuri ya kuzidi haya kwa ikiwezekana inshallah. Tunataka hapa pote tutie mastendi ambayo watu wenye saluni zao za wanawake, za wanaume waweke masaluni yao, waoneshe show, wenye maduka yao waweke, wenye mambo yao ya mafuta waweke, na watu wenye ambao watakuwa nafasi zao kuuza soda, vinywaji nini waweke, kwa ajili iwe kama foire, yani maana yake Sabasaba.
Naam, mtazamaji, umesikia. Labda kwa kumalizia, unawaambia nini watu ambao wanatutizama saa hizi? Unawaambia nini Wabuyenzi wenzako? Unawaambia nini watu wa Buyenzi wanaoishi hapa Burundi na ambao wanaoishi nchi nje ya Burundi?
Kwa wenye wanaishi Burundi, mimi nitamwambia nawashukuru sana. Kwanza wametupokea vizuri, alafu watu wa Buyenzi wanatupenda, wa ndugu zetu wa Burundi wanatupenda. Hakuna nchi hapa katika East Africa nchi nzuri kama Burundi, naweza kusema. Ni nchi maisha yako rahisi, alafu tena watu wana roho nzuri. Hapa Burundi hakuna ubaguzi. Mwenye anasema mambo ya Hutu Utusi ni uongo. Kwa ukweli nimeona kama watu wa Burundi wakingali na mapenzi. Serikali ni nzuri, inapenda watu wote na inawakaribisha watu wote. Mimi nawaambia watu wenye wako nje wote, wa ndugu zangu, mwenye ambaye anajua yuko nje asije kamati kwamba yeye ana matatizo, arudi. Na anawaambia kwamba watu wa nje tusaidizane, ambao wako nje tusaidizane katika kujenga miji yetu. Watu wa Bwiza wajenge mji wao wa Bwiza, watu wa Nyakabiga wajenge mji wao wa Nyakabiga, na watu wa Buyenzi tutengeneze mji wetu wa Nyakabiga, kwani nchi zetu ni nchi nzuri na miji yetu ni mizuri, na inshallah tukiwa nchi ikiwa nzuri, watu wa nje watatupenda na watakuja na utapata waturisti wengi. Mimi nawaambia wachangie na wasaidie wa ndugu zao na wafanye nguvu katika mambo ya kuelimisha wa ndugu zao, kama inawezekana kuwajengea masomo école technique na masomo yangine.
Naam, mtazamaji, nadhani umesikia mengi kutoka kwa kiongozi wa USAMBU ambaye yeye anaitwa Okito Abdallah, anaishi nchi za nje, lakini pia alikuja kujiunga na wana USAMBU wenzake. Na mtazamaji wa KZ Online TV, kama unavyoona sherehe ndo kama hivyo zinavyoendelea. Ni kwamba hapa tuko na viongozi tofauti wa USAMBU. Ni kwamba sherehe kama gisi ilivyopangwa, nadhani umeona kilichofanyika. Hapa tunaye ambaye ni kiongozi wa kundi hili la USAMBU ambaye pia ni mkuu wa tarafa ya Buyenzi ambaye ni Mheshimiwa Abadi Habonimana Abadi Amzu. Labda aweze kutuambia kwa upande wake yeye anajisikiaje ndani ya nafsi yake, kile walichokipanga ndicho kilichofanyika. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru kwa kweli.
Na furaha kubwa sana, na furaha kubwa sana kwa sababu yale ambayo tuliyopanga kama shabaha kwenye sherehe hii yote tumeyafanikisha na yamepitika vizuri, alhamdulillah. Cha kwanza shabaha ya sikukuu hii ya leo ilikuwa ni kuchangia Idi kati ya wanausambu haswa wa hapa nchini kwetu na wale ndugu zetu ambao tulishirikiana kuunda USAMBU lakini tulikuwa hatujaonana. Kwa hiyo leo ilikuwa ni fursa kuonana na kuchangia nao Idi na kujuana wengine. Na lengo la pili ilikuwa ni kuzidisha kuhamasisha USAMBU, shirika la USAMBU, ili watu wazidi kulijua, sababu mnajua kama ni shirika changa. Kwa hiyo ilikuwemo na kuhamasisha ili watu waijue USAMBU na fikra zake, na haswa kukusanya michango haswa wa ule mradi wa kutengeneza msingi wa barabara ya tatu. Kwa hiyo tukitizama malengo yote hayo tulikuwa nayo katika sherehe ya leo na jinsi imepitika, tunashukuru kwa kusema alhamdulillah, na tunashukuru wana USAMBU wote kwa kufanikisha jambo hili.
Na mtazamaji, huyo ni ambaye pia ni miongoni mwa viongozi wa USAMBU. Labda wanamemba wengine wa USAMBU wote kwa ujumla, kila mmoja napenda aniambie anajisikia vipi ndani ya nafsi yake, kile walichokipanga ndicho kilichotokea.
Na kile tulichokipanga ndicho kilichotokea, kwa sababu mpaka sasa tuko hapa kwa sababu tumeona kile tulichokipanga kimetokea vile vile, na hakuna linalotoka gisi 100%, lakini ukifikisha 51% ujue umepatia. Jambo lolote lile ukilifanya umepata 51%, kwa sababu shabaha yetu kubwa ilikuwa wale tulio waarifu kutuitika, wametuitika. Hiyo ndio kwa shabaha kubwa. Na shabaha kuu ingine ilikuwa kusema ujumbe tulikuwa nao tuufikishe, tumeweza kuufikisha. Shabaha kubwa ilikuwa ile sadaka, ima futari, ima chambuzi, ima ng'ombe tumetayarisha iliwe japokuwa mnofu, imeweza kuliwa. Shabaha ilikuwa ni kufurahi pamoja na ndugu zetu, tulijaribu kufurahi. Sasa inamaanisha katika 100% tumepata 90. Mimi kwangu naona kama tumefanikisha na tumeweza. USAMBU imeweza, na Mungu atujalie nguvu na afya tufike pale ambapo tunapolenga. Tofauti ndogo kama imetokea, inaweza kuwa ni kawaida, mwanadamu huwa akosi kupata kitu kwa kumsumbua, lakini haikuwa tofauti ya kusema ya kutuumiza, ilikuwa ni tofauti ya kurekebisha ili kesho tufanye zaidi vizuri.
Labda mkiwa kama wanamemba wa USAMBU nyinyi wote, ni message gani ambayo mnataka kuwapa wanaowatizama saa hizi? Ni message gani ambayo mnapenda kuitoa hata sasa hivi rais wa nchi yetu akisikia Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye aseme kweli watu wa Buyenzi, wazaliwa wa Buyenzi kweli wamefikisha kitu kizuri? Ni nini mnapenda kuambia kila mmoja kwa wakati wake?
Mimi ningependa kumwambia Mheshimiwa Rais, sawa na heshima yake na Mungu kumchagua kutuongoza sisi Warundi, napenda kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba sisi Wanyabuyenzi tunamhitaji zaidi jinsi ya wengine watu wote wanavyomhitaji Burundi, sababu yeye amesema yeye ni serikali mzazi, serikali mama. Sasa yeye ashakuwa ni serikali ya kazi na mzazi, inamaanisha anapashwa ima, tunamuomba atusaidie sisi Wanyabuyenzi tutumike na yeye, kwa sababu asilia ya serikali zote za Burundi zilizokuja Wanyabuyenzi walikuwa mbele kutumika na serikali, na Buyenzi ikitumika na serikali tunaweza tukafika mbali zaidi, kwa sababu tuna ujuzi mwingi, tunaweza tukajiajiri na tukaajiri wengine. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Rais katika shughuli zake na mipango yake aipange siku moja aje kutembelea Buyenzi officiel, tuchangie naye ili tufikishie yale ambayo nayo moyoni, kwa sababu kupitia kutembelea
Naam, labda wana USAMBU wote ni nini? Labda kwenye USAMBU mna nyimbo yenu au mna nini? Ningependa nyie wote kwa ujumla muonyeshe furaha yenu, mmejisikia vipi kwa ujumla wana USAMBU wote. Labda pia kwenye USAMBU sio wanaume peke yake, wapo wakina mama pia ambao wapo kwenye USAMBU. Dadangu karibu sana, naona una furaha, umecheka, eh? Labda utuambie furaha yako ni nini hasa?
Naam, mimi ni mwana USAMBU na ni mzao wa Buyenzi. Nina furaha sana, nina furaha kubwa sana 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 kuona katika 100% ambao tulioarifu wote wametuitika, na tunafanya wito kwa wazawa wote na wandugu zetu wote wenye wapo nje ya nchi waje tusaidizane kazi ya kusafisha mji wetu wa Buyenzi na Burundi yote kwa jumla. Burundi yote kwa jumla, watu tusimame, tuijenge nchi yetu, nchi nzuri, nchi yenye amani. Wananchi wenye wako Burundi wenye amani na upendo, tunapendana sana na tunataka tushikamane. Kwa kweli tuna furaha sana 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 kabisa. USAMBU oye!
USAMBU oye! USAMBU mnaweza. Kuna labda kwa kumalizia, kiongozi, pia nadhani tuliona picha tofauti, mlimfuata mkuu wa mkoa wa Bujumbura ambaye ni Mheshimiwa Jimmy Hatungimana, labda aliwapokea vipi na aliwaambia nini nyie kama wazao wa Buyenzi?
Nashukuru tena pia. Message yangu ni kwamba kuna mpango wa meya wa mji wa Bujumbura kutaka haswa wale ambao wanaishi nje diaspora ili wahusike sana na masuala ya maendeleo kwa manyumbani kwa ujumla, mazone, makomine na katika meya hii ya Bujumbura. Kwa hiyo sisi kama watu wa Buyenzi, kama wazao wa Buyenzi, tumeitika na tumejikubalisha kuunga fikra hiyo ya meya wa mji huyu wa Buyenzi. Tutakuwa kama itakuwa ni zone pilot ya fikra hiyo ambayo anasapoti ya maendeleo kupitia diaspora. Kwa hiyo sisi Buyenzi itakuwa ni mfano wa wengine mazone, kama jinsi tulivyokuwa mfano kwa mambo yote, mambo ya uhuru na yote.
Na pia tunaye ambaye yeye ni diaspora, tunaweza kusema hivyo, ni Mrundi au Mswahili anayeishi nje. Message ya meya aliyoitoa kwenye, alisema hususan kwenu nyinyi ambao mnaoishi nje ya Burundi, labda wewe kama wewe uliipokea vipi na labda mnajiandaa vipi kuweza kukamilisha yale meya aliyoyasema?
Ujumbe ambao tulienda kwa muona meya, ilikuwa ni safari ya pili. Ya mara kwanza tulienda mwaka jana mwezi wa 9 na hivi tumerudi tena. Tulionana naye mheshimiwa ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu Jimmy. Mheshimiwa ametuambia kwamba alikuwa ametuambia kwamba kama inawezekana tusaidizane na wandugu zetu. Akatuambia kwamba ni initiative nzuri sana kuweza kuwaza nchi yetu sisi ambao tunaoishi nje, tusaidizane na wenye wanaishi ndani ili kuweza kufanya nguvu tuweze kufanya usafi katika miji yetu. Na tukamweleza kama tuna idea ya kuweza kupanda miti, akasema hiyo ni nzuri sana. Akatuambia mimi nawaunga mkono na niko pamoja na mweye, na mkianzisha hiyo kazi mnaambie mimi nitaleta kamio zote, yani kamio zote za kuweza kutoa uchafu na wenyewe watajua pa wataweka. Anasema bana, mweye anzisheni, sisi tuko pamoja na mweye.
Tunaye na mama mwingine hapa, yeye pia ni memba wa USAMBU. Labda mama utuambie siku hii ya leo ilivyo, shughuli ya leo ilivyofanyika, ndivyo ulivyokuwa unategemea? Kwanza heshima zako, shikamoo mama.
Marhaba, marhaba, marhaba. Kwa kweli kwa siku ya leo mimi ni mwana USAMBU anaitwa Maro Rajalia. Kwa siku ya leo vile nilikuwa nategemea shughuli itakuwa, naona imefani kabisa. Naona wana USAMBU tumeitengeneza vizuri na imefani kwa siku ya leo.
Labda unawaambia nini ambao wanakutizama saa hizi?
Kitu chenye nawaambia wana USAMBU wote popote walipo waje Mkono tuendeleze zone yetu ya Buyenzi.
Nataka message ya wanausambu, nyinyi wote muoneshe furaha zenu mbele ya kamera. Nahitaji kuona furaha yenu mbele ya kamera.
Message ya USAMBU inasema hivi: kwa pamoja tunaweza, kwa pamoja tunaweza, kwa pamoja, kwa pamoja.
Shukrani sana. Labda
Pana jambo jingine nataka tumalizie. Uko live hapa. Piga kelele. Haya, wana kwa pamoja, salamu ya USAMBU. Tukisema USAMBU tunaweza. USAMBU, USAMBU, USAMBU.
nataka mzee wetu mzee pale naye pia atuonyeshe furaha yake.
Tunasema hivi, leo 8/8 imetangazwa rasmi na USAMBU kuwa ni Buyenzi Day. Kwa hiyo sasa kila mwaka tutakuwa tunasema 8/8. Tukisema 8/8 manake ni siku ya Buyenzi. Hapo tunafanya evaluation ya mwaka mzima, kwa usafi tulifanya nini na kwa maendeleo tulifanya nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama engineer wa USAMBU nategemea kama huu mwaka tutatumika sana na mwaka mwingine uenee tushasonga mbele. USAMBU oye! USAMBU oye!
Today
Mie jina langu Mariamu. Jina langu Mariamu. Jina langu Mariamu. Mi niko Osambu. Osambu c'est moi. Moi c'est Osambu. Hein? From Buyenzi. Moi je suis de Buyenzi, hein? Hein? Pas de pointe. Kwa pamoja tunaweza. Watu wa Poto mnatuona. Ah, nous sommes très fiers, hein, d'être la femme de Buyenzi. Vraiment, nous sommes avec Aïcha.
Na mtazamaji, kama unavyoona wanausambu walivyofurahi, unavyoona walivyopendeza, tumeikaa sehemu, yani kila kitu kilikuwa cha Kiswahili. Tumeikaa sehemu ya Kiswahili, tumekula chakula cha Kiswahili, tumekula chakula cha Kiswahili, tumeikaa sehemu ya Kiswahili, yani mazingira yote yalikuwa ya Kiswahili. Jamani wanausambu, niwashukuruni sana na hongereni sana.
Tunashukuru sana pia.